Uchawi, siri ya uchawi, siri ya uchawi.
Ulikuwa wapi kwa night hii?
Nimetoka kanisani mume wangu.
Ulikuwa?
Leo ni Ijumaa mume wangu, ni siku ya ibada.
Ni mara ngapi nimeongea na wewe kuhusu hiyo church? Yes? Ni mara ngapi nimezungumza na wewe? Alafu wewe juu nimeshaanza kukushtukia. Juu utakuwa na mahusiano wako na pastor yako.
Hapana.
What? Hivi nikuulize swali. Eh? Kati ya mimi na huyo Mungu wako ni nani mume wako?
Ni wewe mume wangu.
Kati ya mimi na huyo pastor yako ni nani mume wako?
Ni wewe mume wangu.
Juu nataka nikukumbushe kitu kimoja. You are bastard. Mimi ni mume wako na nitabaki kuwa mume wako. Mimi sio nyanyako. Usinichukulie kama mimi makenya yako. Ni mara ngapi juu nimekukataza kwenda church? Ni mara ngapi nimekukataza kwenda church?
Tulia, nakwambiaje? Tulia hapa, upo kuanzia sasa hivi, upo chini ya ulinzi kwa mujibu wa serikali wa TAKUKURU ya Tanzania.
We koma tena, ishi hapo hapo, nitakupiga makofi ya kila rangi. Na kuheshimu, sikujui unijui, lakini mwanaume mwenzangu. Alafu kitu kingine, we baba mweusi kama ukuta wa jiko, nikuulize swali, umepata wapi ujasiri na mamlaka ya kutachi maibega na kofia lako kama roundabout ya Msimbazi? Umepata wapi ujasiri na mamlaka ya kutachi maibega? Kwanza sikujui, jicho lako kama umekula kungu, sawa, alafu hausimami straight, unademadema.
Kwanza wewe ndio natakiwa nikuulize, wewe ni nani? Kwa nini unanyemelea kwenye nyumba za watu, unachungulia, unapiga chabo?
Asante.
Wewe ni nani?
Au nimekosea njia? Pengine nimekuja kwenye vilabu vya pombe. Mimi sio mlevi na matatizo yangu. Hapa nimekuja kwa mtaalamu Sangoma, sawa, wazee wa kupiga ramli, kuangalia ramani za watu. Alafu mimi kwa taarifa yako, mimi ni msanii mkubwa superstar. Wananiita Kazungu Mwanambutula, sawa. Inaonekana we bwana unashinda baa. Tena sio baa, kwenye mabonya kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nyimbo zangu mimi wewe ukazisikia wala kuzisikiliza. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja namtafuta mganga. Je, niko sawa au sawa sawa au nimekosea?
Hivi wewe kweli dunia imeisha, imebaki viraka. Sasa ndugu yangu, kwanza nikuondoe hofu kuwa kwamba sura ya usanii unayo, yaani sura ya kisanii na muonekano wa kisanii unao, lakini sasa kwenye ile sehemu ya kutoboa, hapo ndugu yangu umechemka. Yaani hata uimbe kwaya hauwezi kutoboa, uimbe bongo flava hauwezi kutoboa, uimbe sijui kisukuma hauwezi ukatoboa.
Basi ishia hapo hapo, usiamalize maneno. Kwanza nikwambie kitu kimoja, we baba, muhende gwako
Hapana mme wangu, naomba unisamehe, haitajirudia.
Juu kwa hiyo inapita huku inatokea huku. So? Eh? Nitakuja siku moja juu nikubuluze, nikubamize. Hey. Juu na tunakula saa ngapi? Tunakula saa ngapi juu nakuuliza? Juu ushazoea kunilisha usiku kama mchawi. You know?
Hapana mme wangu, naomba unisamehe, haitajirudia tena. Lakini mme wangu, hiyo pini ni ya nini hapo?
Kelele wewe. Juu unaulizia pin. Hujui kama last born imeshatembea?
Last born?
Kaa kimya, naomba funguo. Give me my key. Give. Hey, you. Kill you. Bastard. Stupid. Na uendelee kukaa hapa nje kama hiyo hewa ndio imekuoa.
Siri ya uchawi.
Mungu wangu, naomba unisaidie, naomba unilindie hii ndoa. Najua nampenda mme wangu, lakini nakupenda na wewe pia. Naomba unisaidie Mungu wangu, haya yote yapite.
tena, koma. Sawe, unakuwa na kelele kama mke wa balozi. Masaa kutoboa mwache Mwenyezi Mungu. Hata kama nisipotoboa, nitatoboa hata pua, nitatoboa hata sikio, na nitatoboa na sehemu nyingine ambayo unaijua. Sawe, acha kunyingilia kwenye anga zangu kwenye 18. Bwana shamba, baiskeli vipi sheli? Hayaku huu. Tani nimekuheshimu. Na kwa taarifa yako, mimi paka kufika hapa ili uweze kutoboa sasa, ili uweze kuwa msanii mkubwa maarufu dunia nzima mpaka baharini papa tanijua, lazima upite hapa kwa mtaalamu Sangoma. Usione bado nakupenda, bado nakupenda, ili na wewe mimi hata nichoka MKOLOSAI, autoboi hivi hivi mpaka upigwe bugota babangu. Unapigwa samba, unachanjwa sehemu zote mpaka kwenye ile milima miwili, ile milaini ya kule nyuma. Mganga ni na pale nyingine unapigwa pale dawa, lakini unakuwa makini na maarufu kwa sababu kule ni sehemu nyeti. Unaambia mganga fanya yote, lakini sehemu moja usiguze. Sio unanielewa babangu? Kwa hiyo nadhani kama napoteza tu muda wangu. Kwa cha msingi na cha sekondari, shika mambo yako baba. Na mimi niko hapa hapa namsubiria mganga na siondoki. Sawa bwana mlevi? Wewe fanya mambo yako, fanya shughuli zako, niache hapa hapo uliponikuta. Niko naye na mganga. Na kwa taarifa yako nimekuja na mnyaa. Niliota nikaambiaje ule mnyaa ni ubani huku nilale nao, nikaubana mwi. Nikalala nao. Kwa hiyo huku hivi imeshasoma ramli zote. Kwa utajua shida ni nini, kama marafiki, ndugu, jamaa.
Tulia. Kitu ambacho haukijui, mimi ndo mlinzi wa hapa na mimi ndo nimeachiwa majukumu yote ya kwenye hii familia. Sijui unanielewa? Nisikilize, nisikilize na unisikie na unielewe. Usipokaa sana kupasua ubongo sasa hivi, kwa sababu kwenye hiki kilinge sasa ulipokuja wewe, mimi ndo nimeachiwa mamlaka na majukumu yote ya hapa ya kutibu wagonjwa wote wanaokuja wenye malaria, typhoid mpaka na gono. Wewe sio msanii tu inavyoonekana. Nikikuangalia hivi kwa macho yangu ambayo sio ya nyama na ambayo sio ya kawaida, wewe una UTI.
Umma uliosema kwamba sura sio roho, haki ya Mungu sura ni roho. Yaani sura lako hilo lilivyokomaa, sura baya kama chapata mwe imepeleza mafuta, na roho yako ni hivyo hivyo, roho nyeusi. Utapelea kutoka mjomba. Alafu uachwe kilinge. Wewe uachwe kilinge, wewe mlevi, uachwe kilinge, why?
Who are you?
My name is Kulwa, aka Makukukukukuku Makukukumazan. Naona unafurahi juu ya mwenzako kupoteza sehemu zake za siri baada ya kumwonea huruma, kwa sababu mwenzako kapoteza nguvu ya taifa, kapoteza jembe lake, kapoteza kitendea kazi, lakini naona kwako ni furaha. Sijui una shida na mke wake. Tuachane na hayo. Usifate vitu vya mtandaoni ukiamini kuwa pini ni tiba, eti pini inaweza ikazuia. Huo ni uongo. Tiba ni ndogo sana. Ukihitaji kumlinda baba watoto ni simple sana. Geuza nguo yako ya ndani, hiyo ndo tiba tosha. Na kitu kingine, leo umenifurahisha sana, na ndio maana nimekuja mahali hapa juu ya kumzuia mke wako kwenda kanisani. Good, kazi nzuri. Katika mtaa huu sihitaji kumwona mtu yoyote akisali, sihitaji kumwona mtu yeyote akimwomba Mungu, sihitaji kusikia mtu akitaja jina la Mungu. Umenielewa? Yaani ninachokitaka, kama mtu atahitaji kuabudu, basi aniabudu mimi Kulwa. Kama mtu atahitaji kuita jina, basi asiite jina la Mungu, aite jina la Kulwa.
Au kam sina kujaje, inaingia vipi hapo?
Tulia.
Unamtuliza nani?
Nasemaje? Tulia. Mimi ndio sione hivi nimelewa eti na dema dema. JKT hapa ipo. Jeshi mimi nimefuzu baada ya kufeli scout wakanistopisha. Naomba nisikilize. Mimi sitaki kukupiga ukiwa peke yako. Nataka nikupige na majirani wakiwa wanashuhudia. Sasa cha kufanya, waite majirani kwanza wakusanyike hapa, alafu ndo tuanze kupigana. Wewe nikikupasua, wewe watu wa kukubeba kukupeleka hospitali. Mlenda mlenda wewe.
Na hapa hakuna cha majirani wala nini, hapa ni watu wawili kavu kavu. Ni pa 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 pa. Na kutia bonge moja nako za uso pa, jicho linavimba, afu watu wafika hapa, oya, acheni, nishakupasua. Hujaingiza hata hiyo, hujaingiza hata moja.
Oh, sikia sasa. Tulia. Tulia. Mimi down. Tuliza pressure. Mimi nilikuwa nakupima nione wewe ni jasiri. Na nilichokigundua wewe ni jasiri.
Hapo penyewe.
Umeona? Alafu mimi mwenzio nakupigana siwezi. Sasa nisikilize. Hapa majukumu yote nimeachiwa mimi. Sasa naomba unifuate tuende tukapumzike, yaani tukalale, alafu kesho mganga atakuwa ameshakuja hapa, mganga Kulwa. Mimi naamini utatoboa.
Muhende gwako ukalale na nani na nikufate wapi sikujui. We bwana, kuna wengine wakinywa pombe zinakimbilia kwenye magoti, anatembea kama kadema. Mwingine pombe zinakimbia kwenye macho kama kasinzia. Mwingine pombe zinakimbilia pale chini kwenye familia. Pengine babangu hapo umesha kwenye pombe zako zimkia pale kwenye familia, umeone hapa nywele zangu kwa hiyo mimi ni mwantumu au swaumu. Ukaenda ukanihamba, ukanilambua. Oya, nimeutunza mjomba. Huko kule nilikotoka nimeutunza. Na kwa taifa yako nishapata meneja akaniambia, "Joe bwana nataka kutoboa shika meza." Nikasema, "Ah, kumbe kutoboa ni kushika." Nikashika meza mpa, nikasikia tu tu, nikasema, "Eh, nini tena why? What coming? What is this?" Ananiambia kwamba eti anilandue Malinda. Nikasema, "We, kanda ya ziwa ngumu nganganga, siwezi." Sasa kama una mawazo haya hapo ndugu yangu umefeli. Labda tu cha msingi cha sekondari nitakufuata. Tukifika mbele, we kushoto, mi kulia.
Wewe nisikilize. Unataka kutoboa au hutaki?
Nataka.
Na kama unataka kutoboa, nifuate.
Okay, basi sawa.
Haya. Nishike nyuma.
Nikushike wapi?
Nyuma.
Wewe sio riziki, mchicha mwiba nini wewe? Okay sawa, mimi napata maagizo lakini kwenye kushika sasa kuna vidole viwili vya pembeni na viwili vya kushoto. Sasa kichakati kikosea kaenda mahali pengine tusameane.
Siri ya uchawi. Siri ya uchawi.
Wewe nishike.
Ah!
Tako gumu kama kunyoa la nazi.
Siri ya uchawi.
Mimi nina nguvu sana, nina uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mke wako inatakiwa umzuie. Yaani leo iwe mwanzo na mwisho kwenda ibadani. Utakuwa rafiki yangu, utafurahi na mimi.
Who are you? Wewe ni nani? Kwa maana nakuona jua ni mgeni. So who are you? Then wewe ni mganga. Are you witch?
Unahitaji kunijua mimi ni nani? Vizuri sana. Mimi ni babu yake na babu yake na babu yako aliyekuwa babu yako. Kwa maana hiyo, mimi ndo babu wa mababu. Bila shaka unawasikiaga wahenga. Basi mimi ndo muhenga. Fuata nilichokuelekeza. Sihitaji mke wako aende ibadani. Sihitaji mke wako aende kanisani. Ukifanya hivyo, utakuwa umefanya vizuri sana. Naitwa Kulwa, aka Makukukukukukumakuma sana.
Siri ya uchawi. Siri ya uchawi. Siri ya uchawi. Siri ya uchawi.